Biashara yetu na Kenya ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Fika vifaranga mipakani pale, makaratasi hayasomi vizuri, imetoka wapi haisemi vizuri, kuna pitwa vifungu vya sheria as if sheria it's everything. No, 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 sheria hairuhusu. Solution, hata hatuogopi dhambi, choma hivyo vifaranga. Mmesahau, tumejisahau kwamba vifaranga pia ni viumbe vya Mungu, si ndio? Walikuwa na life, tukachoma. Lori za mahindi zinakaa mpakani pale miezi mitatu, mahindi hayako kwenye conservation nzuri, hayakuwa preserved, alafu natangaza mahindi ya Tanzania yana sumu kuvu. Sijui, yani tunategeana tegeana hivyo hivyo hivyo. Sasa mimi kama ulivyosema Mheshimiwa Rais wa chama hiki ni suluhu. Nikanyanyuka tu nikaenda kwa kakaangu, kaka, nimekuja, nadhani anayoendelea Au sijui kwa sababu ya ujana jike, sijui labda kwa sababu ni mwanamke. Sasa you will judge on your own, mwanamke na mwanamke, sio yangu. Lakini nikasema kaka, nimekuja, nadhani tunakokwenda siko. Tulifika hapa na hapa na hapa na hapa, na fortunately nafanya community za wafanya biashara zetu tukazikusanya Nairobi. Tukaongea si wawili ndani, tukaambia sasa twende kwa wafanya biashara. Tukaenda tukaongea nao, tumemaliza. Wameanza vikao vyao wafanya biashara. Katika NTB 64 tumeshaondosha kama 55. Mazungumzo yanaendelea. Biashara imekuwa mara nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa. Nyinyi mashahidi, kasomeni statistics. Ni jambo dogo la kwenda kukutana na kuzungumza na kuwaelekeza watu wetu, tufanye hivi, tuondoe hiki. Na hivyo hivyo tumefanya na nchi nyingine za Afrika Mashariki, biashara zinakwenda. Sasa kwenye cross border activities zenu za kisheria nilishalisemea kule nyuma, na nyinyi kajipangeni ili biashara yenu nayo iweze kuenda vizuri. Mtuletee nini mnaweza kufanya, nini nchi zetu ziangalie ili biashara yenu nayo iweze kucross the border. Lakini cross the border with purpose, si biashara, kuserve the community. Pamoja na kwamba service yenu ina malipo sawa, lakini mtu analipa akiwa anapata service bora, si ndio? Kabla sijahitimisha, niwapongeze tena kwa safari ndefu yenye mafanikio. Na hapa nataka kuwapa changamoto, niwape challenge wanasheria vijana mliopo hapa kutafakari maendeleo ya chama chenu miaka 27 iliyopita, lakini pia muone wapi mnataka kwenda miaka 27 ijayo, ambapo watakaosimama hapa kuongea na nyinyi waone kweli hii miaka 27 ya sasa hivi iwe ndiyo baseline ya kuangalia mafanikio yenu kule. Kwa hiyo wekeni mafanikio yenu ya miaka 27 ya awali towards kwenda miaka 27 mingine. Haya, changamoto kubwa kwenu nadhani ni utandawazi duniani, ushindani, teknolojia na changamoto za ekolojia. Nadhani ni changamoto kubwa kwenu. Ekolojia kwamba unajua Afrika ina brand ya aina yake, na hiyo brand itachukua miaka mingi sana kuwafanya wenzetu waiondoe. As long as you are coming from Africa, then kuna brand fulani ukionekana tu unabandikwa nayo. Kwa hiyo ni moja ya challenge. Sasa hatusemi muige exactly wale walio wa brand ya wanavyofanya, msimame kama Waafrika wenye imani za Kiafrika, mnaofanya kazi Kiafrika, mnaoitetea Afrika. Na kwa kipande hiki Afrika Mashariki. Kabla sijamaliza, niangalie yale ambayo mengine yaliyoombwa ambayo